Jina naitwa Npei DCI, Deputy President Bunge la Mwananchi Jacaranda. Na Mr. Speaker sir, kabla niingie kwa mada, today is my birthday. I'm celebrating my birthday today. Mr. Speaker sir, nikiingia kwa mada, majani tutakula kesho, kesho ndio weekend. Ninaongea mambo ya 50,000, the empowerment of Ruto. Mr. Speaker, sir, 50,000 is a peanut for president to give out for youth. Mr. Speaker, sir, President Ruto anavaa goggles za over 387 shillings na anapea a youth 50,000. 50,000 hata huyo youth hajaweka kwa mfuko anapata 43,000. Hiyo pesa hata ukienda pale Gikomba huwezi itisha bell. Naambia youth wa Kenya ambao wamequalify kwa kupata hiyo 50,000. Chukueni hiyo pesa, tuende tupige sherehe. Ruto akuja 2027 tumpeleke nyumbani. Tusibembelezane. 50,000 hata haiwezi nilipia nyumba pale Kilimani. 50,000 nikipata mimi hata haiwezi nifikisha pale ushago. Youth, tusidanganyane na handouts za 50,000. If Ruto want to empower the youth of this country, let him empower with something tangible. Mr. Speaker, sasa nikienda kwa mada ya Mama Suluhu. Huyo mama, mimi ningekuwa Mkenya Tanzania saa hii, hata ikulu ya Tanzania ningekuwa nimechoma.
Kabisa.
Hakuna venye ballot paper inaweza kuwa na majina tatu, ati jina ya kwanza ni Suluhu, ya pili ni Samia, ya tatu ni mama. Suluhu, you are running against yourself. And I want to tell Tanzanians, kama mnaweza sikia English, I'll speak English to Tanzanians. The Tanzanians, wake up. Let this mama go home. Msibebwe ujinga na huyu mama. Hawezi shurutisha Wakenya wa Tanzania ati lazima kuwe president. Lazima Suluhu aende nyumbani, na Watanzania kama mnaweza choma kila kitu chomeni. Lazima aende nyumbani. She can't be running against herself.
Let her go.
Suluhu amefunga opponents wote.
Must go. Mwambie lazima aende nyumbani.
Amefunga opponents wote, ati anasema ameshinda.
Amefunga. Amefunga.
Uchaguzi gani umeshinda, Samia Suluhu?
Hakuna dikteta.
And I want to tell Kenyans wale wako mpakani, wale Kenyans wako mpakani, ukishindwa kuingia Tanzania, we are coming to Tanzania to rescue the Tanzanians.
Wewe watu watakuwa
We must rescue Tanzanians from the hands of Samia Suluhu. Lazima uende nyumbani, Samia Suluhu. Nikiongea mambo ya ODM kidogo, Mr. Speaker sir. ODM mimi nilisema mtu ambaye anaweza run ODM Dr. Babu Owino bwana. Mambo ya Oburu Odinga awachane na hii kiti, akuwe tu advisor.
Kabisa.
Dr. Babu Owino must take this party to lead it and come 2027 lazima to produce president.
Makofi kwa DCI.
Ah, miuru siku kinu, siku siwache.
Naona 1.4.